Kipaji kwa Goma alikuwa ndoto zake nyingi kuja kuiona Azam.
Ndio nimeona kwenye Google nimeingia mle nimeona.
Kwa posti yake. Kwa hiyo tukamsupport aje aione timu iwe furaha yake. Kwa kuwaona.
Karibu sana bwana. Karibu sana.
Alhamdulillah. Bigi.
Welcome, welcome.
Coming one village
Very good. Good. I like his coming here. You see the clear supporter.
Yes.
Love you, nakupenda sana. Welcome. I am very happy. You see, I am little in the heart. I see one supporter from far away is coming here. This is very good welcome here from Chamazi, and I need more supporter like this. I give more respect from this man. He's coming tomorrow and help the team. I like you tomorrow after the game happy. Azam collect the 3 points and give you this gift. Yes. Thank you very much.
Thank you very much.
I'm from Kioba,
Sioba,
Edinaso Cheche,
Ednasoro Cheche,
Salama Bakari,
Salum Abubakar. Twende kwa wachezaji sasa, players. Wachezaji Himid Mao, Shua Boy,
Naoza Himid Mao, Sule Boy, Shabani Idi, Yaya Zaidi, Daniel Amo, Yakubu, Ange Morris,
Shabani Idi, Yaya Zaidi, Daniel Amo, Agre Morris,
Bravo, bravo.
Razaki.
Razak. Thank you very much.
Yeah.
Asante sana. You know Azam.
Asante sana. Asante sana. Asante.
Umewataja wachezaji wengi, labda mchezaji gani anakuvutia?
Wote wananivutia, hasa ambao wanajituma kwa ajili ya timu pendwa kwetu mashabiki. Kwa wote tunawapenda.
Umekuwa ukiifuatilia Azam FC, labda kwa msimu unaionaje tofauti na msimu mwingine ambao
Kwanza msimu ametufanyia surprise, wengi hatukutegemea, maana tumesema sana kwamba wale wazoefu nyota tegemeo wametoka. Kwa hiyo tukajua kwamba hawapo ambao watakuja kufanya vizuri kama waliotoka, lakini tunashukuru Mungu, Razaki ametufanya tumsahau Manula. Pia kuna washambuliaji ambao wameanza kujituma wanafanya vizuri, ambao ndio msimu wao wa kwanza, mfano kina Yaya Zaidi ambao wana matarajia kuziba mapengo ya kina John Bocco.
mpaka sasa Azam FC imeshatoa kombe la Mapinduzi Cup. Nini matarajio yako kuelekea mwishoni mwa msimu katika makombe yaliyobakia, ligi kuu pamoja na kombe la FA?
Mwangalie huyu.
Sisi tunaomba wajitume, kila mechi sisi kwetu ni fainali.
Mwangalie huyu.
Tunataka ligi kuu tubebe, FA tubebe, tukacheze mashindano ya kimataifa, iwe klabu ya kwanza Tanzania kubeba klabu bingwa na shirikisho Afrika.
Labda ulijisikiaje kwa mara kwanza kusikia mashabiki wenzako wamejichanga na kuamua kuleta Dar es Salaam?
Nilijisikia furaha kubwa, kwanza hata sikulala, yaani sikuamini kabisa, yani sikuamini.
Azam FC kesho inacheza na Yanga, labda kitu gani kipi ambacho umekuja katika kuisupport team?
Ya, mimi natarajia matokeo yatakuwa mazuri upande wetu Azam, maana sisi mashabiki furaha yetu ni kuona Azam kifanya vizuri. Kwa na imani kesho tutavuna pointi 3.
Leo umeshuhudia mazoezi ya timu, labda kwa namna ulivyoona mazoezini, ni mchezaji gani ambao labda unaamini ni wachezaji gani wataamua mechi ya kesho?
Watakaojituma ndio wataamua matokeo.
Atakayepata nafasi basi aitekeleze. Sisi tunachotaka ni pointi 3 muhimu.
Kwa namna ulivyoona?
Mazoezi ni mazuri, yanaendelea vizuri, vijana wanajituma, wana morali. Kwa na imani kesho tavuna pointi.
Wewe unatokea Kigoma,
Mimi nafahamu ambapo kijijini kwetu tuko mashabiki 7 ambao wengi wao ndio wameniagiza jezi niwapelekee, na mpira alikuwa ameomba. Amesema bwana, naomba katuwakilishe kwa sababu umepata chance hiyo. Naomba katuwakilishe huko. Sio kila tunaga uwezo.
nini maana yako kwa Azam FC kwa namna unavyoiona tokea imeanzishwa mpaka ilipofika kwa sasa?
Kila inapoendelea Azam kuna mabadiliko yanatokea, inazidi kufanya vizuri mno. Mimi naomba tu izidi, yani izidi zaidi ya hapa ilipo, iendelee kufanya vizuri.
Kipi labda unaambia mashabiki wenzako wa Azam FC katika kuisupport team?
Waendelee kuisupport Azam, ndio timu bora kwa Tanzania. Inaibua vipaji vya vijana, inawapa nafasi vijana. Kwa hiyo tuendelee kuipongeza Azam na tuendelee kushirikiana mashabiki. Timu yetu pendwa Azam FC.
Labda swali la nyongeza, labda unapoangalia mechi ya Azam FC pale timu inapofungwa unakuwa katika hali gani?
Kwanza amani huwa inakosekana kabisa yani. Amani, furaha yote huwa inatoweka. Sasa kama unavyojua kitu ambacho nakipenda afu inapoteza, afu ni mechi muhimu, inauma sana. Inauma.
Labda ni mechi gani ambayo utaisahau?
Mechi ambayo sitoisahau ni dhidi ya Yanga kwenye FA finali. Tulifunga goli 3-1. Hiyo iliniuma mno kwa sababu sikutegemea. Sikutegemea.
Labda kipi ambacho uliingia nacho wakati mchezo unaanza ambacho mwisho wa mechi ambacho kutarajia?
Niliingia nikawa na imani kwamba utashinda. Lakini ndio hivyo, haikuwa hivyo mimi nilivyotegemea. Kwa hiyo tukapoteza. Iliniuma. Lakini ndio hivyo, ndio mpira ulivyo. Kuna kupoteza na kushinda.
Labda mpaka sasa hivi msimu huu mechi gani ambayo unaikumbuka ambayo utaisahau mpaka sasa ambayo imechezwa?
Ambao mechi ambayo sitoisahau ni dhidi ya Mtibwa. Kwa kweli tulifunga goli nikajua kwamba ndio tumevuna point hizo, lakini wakasawazisha kwa faulo. Iliniuma sana. Iliniuma.